I want to appreciate the efforts of the Dock Workers Selection Board. They've done a commendable job to ensure that we had a very smooth election exercise which was taking place in all the polling stations. We've not had any issues of disruption. So that was a commendable exercise. We appreciate. It's in the interest of the authority that we have a very productive and conducive working environment. So let's remain productive so that we can make significant contribution to this organization and live to our aspirations of world-class ports of choice. So we do welcome you and ask you to continue working closely with the management.
The elections are now behind us. The time has come to all of us to unite and work together for the future of our union. The new General Secretary and the leadership, I urge you to make job security, better salaries, workers' welfare your key priorities. The union must also strengthen its capacity in collective bargaining. We need strong preparation, facts, unity, and professional negotiation so that whenever we sit at the table, we negotiate from a position of strength.
Kenya Port Authority sio mahali pa mtu mmoja. Shirika hili letu limebarikiwa, kuna watu mbalimbali, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, Somali, Southern Sudan, wote hao wanategemea hili shirika. Nitakapokubali malumbano, nitakuwa sitendi haki, na mwisho wa siku isifike tukapoteza wateja.
Kuna mengi yamekoseka na kuna mengi yamepita kwa mkondo ya watu ambao hawakuwa wanajali maslahi yenu, bali walikuwa wanajali maslahi yao. Ningeomba kuambia management ya kuwa kuja sisi haimaanishi tumekuja kulumbana na nyinyi, bali kuangalia haki ya wafanyakazi. Haki ya wafanyakazi ndio kibao mbele kwetu sisi. Na mimi kama General Secretary ningependa kusema hatuna ubaya wote na management, bali tunataka haki na fasaha ya wafanyakazi ipatikane. Ningependa kushukuru Managing Director kwa sababu ya ukakamavu wake. Kuna mengi ameyatengeza. Alikuwa amevaa kofia mbili, amevaa kofia ya Managing Director na pia amevaa kofia ya Union. Wafanyakazi wenzangu, wakati tunaenda kufanya collective bargaining agreement huwa tunategemea productivity. Na waomba tufanye kazi kwa bidii, tuimarishe, angalau tukikaa na management tunajua chama kimefanya kazi na tumepata natija, ili tukikaa na wao tunaweza kupata mahali pa kushika na kuwatetea.
Yeah. Haya. Vice Chairman umeandika?
Whether ni spoiled everything.
Tunaye.
Wacha waende nikae nao.
Wow. Shika vizuri tuione.